Sisi tulimfunga, anakuja anatufunga. Kwa mwenendo huu.
Bwana, hao ni maneno ya mashabiki. Mzee wangu, sogea hivi kidogo tupate maneno yako. Tuambie, maana ulikuwa unaongea kwa jazba sana. Tusikilize, mtoa kile ambacho kilichokuwa moyoni mwako kuhusiana na mchezo wa leo.
Kwanza bwana, na mambo manne yanayotukostia sisi kwenye mpira. Swala la kwanza, mpira wetu wa Tanzania tunaishi sana maisha ya ukalili. Sisi Tanzania hatuna makocha wazawa wenye mfumo wa mbinu, tunao wachache sana. Mimi nawaheshimu sana watu wawili. Yule kocha yule nani tunamuita Baba Isaya nani? Minziro. Kidogo na Maxime. Hawa makocha wengine asilimia kubwa yao ni uhamasishaji. Yaani watu wa kuwajaza upepo wachezaji, sio kumfundisha njia. Ili ujifunze kitu kwamba wale kocha ni wa kujaza upepo wachezaji. Kocha umepanga kikosi, wachezaji hujalazimishwa kuwaita, umeita wewe mwenyewe. Tuna timu Tanzania za ligi 16. Scholarship hizi timu za ligi ya pili ya ligi yenyewe ina 16 kama sikosei na yenyewe. Unashindwa kupata wachezaji 30 wa kuja kupa green ya kucheza kama unafundisha mpira. Kwa nini nazungumza hivyo? Unapanga kikosi, umejua hapa niko nyumbani natafuta matokeo. Hakuna mtu atakayekushangaa kufungwa, ufungwe tumeona umefanya nini. Huyu kafungwa kwa uzembe. Hilo la kwanza. La pili, tukizungumzia habari za ubinafsi, ubinafsi unaanzia wapi? Baba na mama wakigombana wanaathirika watoto. Swala Manula ni upumbavu wa Simba wenyewe, sio Manula. Mimi mpaka leo najiaminisha hakuna kipa wa ndani kama Manula. Ukimtoa Kaseja alishaondoka yule Manula. Ile goli la kipa la kwanza. Tuachane na baki kumlaumu, nishatoka lile. Swala langu la tatu la mwisho, TFF wanafanya biashara sio kuendeza mpira.
Kweli. Unaweza kufafanua kidogo kutueleza biashara kivipi?
Swala langu la kwanza, Wakija wageni hapa, hasa ngozi mweupe, kwenda kutufundisha mpira, wanatengeneza njia. Yaani njia za mpira. Wanawapekea program TFF. TFF wanaifunika. Wanawaita watu wao 50 kwa 50. Ushanifahamu? Ile 50 kwa 50 sisi natuua. Kuna si, nakwambia game inayofuata ya nyumbani hapa, namuomba mama kama ananisikia huko na uongozi wake Msigwa, wasimuingize hata mtu hata kwa bure. Waweke tu kiingilio hapa, watakuja na mama zao hapa. Sisi tunakuja kwa sababu ya ubure, hatuna kazi. Watanzania wengi hatuna kazi. Hatuji kuangalia burudani. Burudani gani tunaiangalia hapa? Unaona mpira kila saa. We mtu anatembeza mpira kwenda mbele, unamtoa unamuingiza mtu kurudi nyuma. Kwa sababu za haraka haraka, kocha kama unataka mipango, ushafika dakika 60, umeangalia timu yako. Ushamwona Mzize na nani? Na huyu nani huyu nani? Huyu nguvu nyingi nani? Kibu Denis si? Washapoteza wale. Chukua watoto watembee. Naambieni mpira gani Kibu Denis? Kibu Denis ndo kakimbia kuliko watu wote, ndo kapata mipira mingi kuliko watu wote, na ndo kapoteza mipira mingi kuliko watu wote. Naambie pasi gani Kibu Denis kaipiga kaita kufanya matunda? Angalia, sasa wewe kocha kazi yako nini? Ya unamwita mchezaji unakumwambia maneno, wewe unaweza, wale wa Kongo hawana kitu, wewe cheza tu, wewe una akili. Angalia Wakongo wamefanya sabu mbili tu za akili, mbili tu. Draft zimeanza, paka chumbani zimezidi pilipili kidogo, mpira unakwenda. Unaweza kutetea nongwa tu. Alafu akitoka pale akienda kwenye complex, mimi nimeongea mpira nimekaa sana kwenye bench na nini? Unatuletea ngojera sisi. Si haki ya Mungu. Tukienda Afrikoni labda tuwaite waganga wetu tena, tushinde game moja. Ndio mpira tunabaki nao, kuna nini tena? Nashukuru kwa hilo.
Asante, asante. Bwana.